Abdallah. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepiga marufuku maombi ya kitaifa yaliyoandaliwa na Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha kumwombea mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anayetibiwa nchini Kenya, huku likizuia maandamano ya chama cha wananchi CUF yaliyopangwa kufanyika Septemba 17 mwaka huu.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu za kiusalama. Dominic Mokiwa na taarifa zaidi.
Makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha Patrick Ole Sosopi amesema wamepanga kufanya maombi kumwombea mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Sosopi amesema maombi hayo yatahusisha wananchi wote bila kujali dini na vyama vyao.
Maombi maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwa viongozi ama taasisi zote za dini, kwa maana Wakristu, Waislamu, BAKWATA, maimamu na watu wote, tumewaomba watuletee watu watakaokuja kuhubiri, watakaokuja kufanya maombi siku hiyo, kwa sababu sisi Chadema hatuna wachungaji, sisi ni wanasiasa, na sisi tutakwenda siku hiyo kwenda kusikiliza na kushiriki maombezi hayo na dua ambazo Lissu anahitaji kufanyiwa. Sisi kama baraza tumeweza kuandaa.
Akizungumzia tamko hilo, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema jeshi hilo limepiga marufuku maombi hayo pamoja na maandamano yaliyopangwa na wafuasi wa chama cha wananchi CUF Septemba 17 mwaka huu.
Na sisi tukishaona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani hatuwezi kuruhusu mkusanyiko wowote. Kwa hiyo mkusanyiko wa maombi hayo ni marufuku. Wananchi, ninachosisitiza tupende kutii sheria, lakini pia tupende kufuata utaratibu ambao hautaleta migongano isiyo ya lazima. Anayetaka kuomba, makanisa yako wazi, misikiti iko wazi, waende wakafanye haya na sio vinginevyo. Lakini sambamba na hiyo, nimalizie na hiyo niliyokuambia ya watu wa CUF ambao wameomba tarehe 17 wapokee waheshimiwa wabunge wanaotoka kuapishwa kule bungeni Dodoma, na walikuwa wameomba waanzie Kimara kuelekea kwenye ofisi zao. Nalo hilo tumelitolea maelekezo, maandamano hayaruhusiwi na yeyote atakayejaribu kufanya maandamano ataishia mikononi mwa jeshi la polisi.
Mambosasa amewaambia waandishi wa habari Dar es Salaam kwamba watu watatu wanaotuhumiwa kuhusika na ujambazi Septemba 13 mwaka huu huko Mbiku Chamazi wilayani Temeke wameuawa na wengine wawili wametoroka. Kamanda Mambosasa amesema jeshi la polisi limekusanya zaidi ya shilingi milioni 316 kutokana na tozo za adhabu za makosa 10,657 ya usalama barabarani katika kipindi cha siku mbili cha Septemba 12 hadi 14. Dominic Mokiwa.